Kukutana na rais. Je, wamekosea wapi ili kutoa fursa ya adhabu kubwa kama hiyo ya kufurushwa katika chama?
Mwanaisha, kile ambacho ningependa kusema ni kuwa kama mtaalamu wa masuala ya kisheria na tena wakili,
Naam.
mambo haya ya mambo ya vyama na kujihusisha na masuala na mpangilio ya chama kingine, ndiposa tunasema ya kwamba kuna zile haki ambazo za kikatiba ambayo ilipatia bunge nafasi kutunga sheria fulani.
Naam.
Ndiposa kama hii masuala ya kisiasa, ukiangalia jinsi ambavyo katika kipengele ya 35, 30, 36 inasema kila mtu ana uhuru wa kujiungiza na kujihusisha na miungano fulani ikiwemo vyama vya kisiasa. Alafu kwa wakati hiyo hiyo tena bunge lilipewa nafasi kutunga sheria ili kuhakikisha ya kwamba wakati ambapo unajihusisha na miungano hayo ni vitu hivi vipi ambavyo haufai kuyafanya na kiwango kipi. Sasa kwa maswala haswa hii ya chama cha ODM, mi naona kama hiyo uamuzi ni kama hiyo hot air ama ni ile jambo ambalo haliko hapa ama haliko kule, halina uzito, kwa
Halina uzito.
Halina mbele.
sababu hawa watu bado wako na nafasi ya kukata rufaa.
Naam.
Na itakumbukwa ya kwamba kuna wakati chama hiki hiki cha ODM kilifurusha aliyekuwa mbunge wa Msambweni Mheshimiwa Suleiman Dori, Bi Aisha Jumwa ambaye wakati huu sasa ni waziri.
Naam. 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 Ni waziri. Naam.
Sasa masuala haya yaliendelea, ikaenda katika mahakama kuu, ikaenda katika mahakama ya rufaa na hata itafika katika mahakama ya upeo zaidi. So kwa maoni yangu ya kwamba zile vitu ambavyo wamekisiwa kuyafanya hakina uzito wowote wa kisheria.
Naam. Naam. Si kosa kubwa hivyo la kuweza kutoa fursa ya nidhamu ya kutolewa katika chama, kwa maoni yako.
La hasha, la hasha.
Lakini umemsikia kinara wa Azimio, Prime Minister Raila Odinga amesema amewafurusha katika chama na hata wakienda kotini atahakikisha wale majaji ambao wako hapo watatoa maamuzi ambayo yatawafurusha. Baba amepiga kaua, amevuka mipaka ama yuko katika within his rights?
Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amevuka mipaka sababu yeye hana nguvu wa kushurutisha koti wala kipeo chochote cha serikali, sababu tuna vipeo vitatu: executive, judiciary na pia legislature.
Naam. Naam.
Na katiba imepea hivi vitengo vitatu nguvu ya kufanya kazi kulingana na matakwa ya wale ambao wanalindwa ama wanapewa nafasi ya kuweka hizo decisions, yani citizens ama wananchi.
Naam.
Kwa hivyo sidhani kama Mheshimiwa Raila, hata kama au wabunge ambao wamefurushwa wataenda kwenye appeals, sidhani kama yeye ana nguvu ya pengine kuwapigia simu waambie kisha hao watu wametoka.
Naam.
Lakini kisiasa mi naona ni kama kuna msukumo ambao Mheshimiwa Raila na wale viongozi wa ODM wanaupata kutokana na kutoka kwa wale ambao waliwania hivi viti.
Naam.
Sababu ukiwasikiza kila mara kwenye kampeni ama kwenye rali kule nje, hata wakienda kwenye kanisa ama ikiwa pengine ni shughuli tu ya kwenye shuleni, mwanasiasa ambaye aliwania kiti kama tuseme ya Lang'ata ama tuseme kule Game ama tuseme kule Bondo, akipewa nafasi kuongea anasema tunaomba baba uwatoe hawa ili sisi tuweze tukaingia. Kwa hivyo sidhani kama kwake Mheshimiwa Raila na kulingana na jina la ODM, sababu pia kuna jina Democratic pale ndani.
Naam.
Sasa democracy ile ya ODM kwenye iko kwenye party ni ipi kama kitu kidogo tu hivi itafanya mheshimiwa aanze kuvurugana na kufurushana na wale wagombezi?
Yes. Naam. Huoni kwamba pengine kinara Raila Odinga na wasiwasi kwamba kuna rebellion inatokota ndani ya chama cha ODM? Kila baada ya uchaguzi ODM kumbwa na misukosuko chungu nzima. Je, huoni kwamba hii ni njia ya Charles kwamba Raila anaitumia hii kujaribu kuonyesha kwamba I am still in control, I am the party. Ukienda kinyume changu basi naweza nikakutoa, Charles?
Lakini sasa mambo kama hayo kwa mtu kama Mheshimiwa Raila Odinga na tajriba alionayo kwa ile ulingo wa kisiasa, mimi sijaona kwa maoni yangu kama amefanya jambo sawa. Maana ni kuwa ukitaka kukuza demokrasia katika vyama vya kisiasa, kunaruhusiwa watu wawe na uhuru wa kujizungumza na kusema na kujihusisha na yale mambo ambayo wanafikiria inawafaa.
Wa kuzungumza.
Na ukiangalia hata manifesto ya hizi vyama vyote, ndiposa huwa tunashauri kuwa hata ingawa tuna Matofauti kwa uongozi wa kisiasa isiwe uhasama.
Naam.
Wale ambao wananchi wanapewa fursa ya kuongoza washauriane na wale ambao wamepoteza, ili kile ambacho manifesto yao ilikuwa inaambatana na haya, washauriane kama ingekuwa nyinyi mungeyatimiza vipi.
Naam. Naam.
Sasa kwa maoni yangu hiyo kutoa kushurutisha ni kana kwamba kuna ile uasi ambao unatokota na kiko karibu kulipuka.
Naam. Kulipuka.
Sasa hii pengine ni njia moja ya kushurutisha na kutia watu wasiwasi ya kwamba ukienda kinyume, kwa sababu uchaguzi tumekamilisha miaka moja iliyopita.
Naam. Basi. Naam. Naam.
Sasa kujihusisha na kujaribu kuhusisha na serikali na kutafuta maendeleo, kwa sababu ukiangalia jinsi uongozi na jinsi katiba yetu imeweka uongozi wetu, katiba kipengele cha 6 inaonyesha makaunti na kuna zile vitu ambavyo bado ni sharti ushirikiane na serikali kuu ili uhakikisha ya kwamba yale ma priorities, zile vitu zimetiliwa mkazo ni yepi na jinsi gani ambavyo utapewa nafasi ya moja kwa moja.
Naam. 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 Kabla hujarudi upande wa pili, kuna swala la je, wabunge wale ama wabunge wanaweza kupata maendeleo katika maeneo yao, kwa mfano barabara, elimu, miongoni mwa maendeleo mengine hapa nchini bila kushirikiana na serikali? Maana ukimsikiza Raila Odinga anasema sio lazima muende State House upate barabara, lakini kwa sisi Wakenya wa kawaida ambao baadhi yetu tumeweza kuwa katika kushirikiana na wanasiasa ama kuishi nao ama kuambatana nao katika maeneo mbalimbali, unajua lazima uwe na msukumo ili uweze kupata baadhi ya maendeleo katika maeneo yako. Na mwenye msukumo, mwenye hela ni serikali. Je, opposition wataweza kuleta maendeleo miaka 5 baadaye bila kushirikiana na serikali? Kevin Charles wants to take that part.
Sidhani kama okay, Charles nenda kwanza basi.
Mwanaisha, kama ungeniruhusu Mwanaisha, wacha mimi nikueleze jambo.
No. No.
Unaona hawa wanasiasa wa mrengo ya upinzani ambao wanajipiga kifua wakisema kwamba wale ambao wanahusiana na serikali.
No. No.
Ukienda kwa maafisi hizi maafisi ya serikali, sisi huwa tunakuwa huko mara kwa mara.
No.
Utawapata pale wakingojea kuona waziri, utawapata pale wakitaka kuona katibu mkuu.
Aha. No.
Sasa utashangaa hawa wale ambao wameenda kule na nini wanafanya kwa ofisi ya waziri, kwa PS na nani na katibu mkuu, wanatafuta nini kama maendeleo ni kitu ambacho katiba imesema utapata maendeleo, sio lazima.
No. No. No.
Sasa haifai tudanganyane kama taifa.
Aha. Naam.
Na mambo kama haya ndio inatusaidia kukuza demokrasia yetu, ili tuangalie changamoto ni ipi na suluhu litatoka wapi.
Naam. Nipi? Naam. Naam, Kevin.
Licha ya hayo pia inabidi tuelewe ya kuwa sio lazima mheshimiwa atangamane na serikali ama kile chama ambacho ni chama cha serikali.
Naam. Naam. Naam.
Sio lazima mheshimiwa awe rafiki wa rais, na sio lazima mheshimiwa awe anapangapanga foleni kule kwenye ofisi ya waziri ama wa PS.
Naam. Naam.
Sababu katiba yetu imepea mheshimiwa ambaye amechaguliwa nafasi kule bungeni ya kuweka kitu ambacho tunakiita budget appropriation.
Naam. Mhm.
Na ukitizama namna programs ama maendeleo inafanywa katika serikali kuu, tuko na process ambayo inaitwa national planning.
Naam. Mhm.
Katika national planning tuko na mtazamo wa Vision 2030. Vision 2030 ama hiyo sijui vision kwa Swahili ni nini?
Naam. Haina neno, wameelewa Wakenya. Naam. Maono ama azimio.
Maono ya azimio. Ingaje sio hii azimio.
Azimio.
Ni azimio ya mwaka 2030.
Naam.
Kuna vile vitengo ambavyo zile programs na projects ambazo serikali tayari ishatenga. Na kwa hivyo mheshimiwa akiwa ameketi kule bungeni, kazi yake ni appropriate resources, fedha zile ambazo serikali itatumia kutimiza lile lengo ama ile azimio.
Naam. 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 Naam.
Na same same way pia katika serikali zetu gatuzi, katika county assembly ndizo bajeti inatengenezwa.
Naam.
Sio lazima uwe rafiki wa gavana.
Namuona Charles ategemea. Tunarudi kwako, nikirudi kwa washirika wangu Bahati, kuna msemo maarufu wa Kiswahili unasema mtoto asiyelia hapewi titi.
Naam.
Titi.
Na masuala ya serikali kuna theory pale bungeni wanachapa story.
Yeah.
Implementation ni story tofauti kabisa.
Yeah.
Pia Hababa aliongeza akasema, kama bado naishi kwa babako usimtusi wala kumkejeli, talala njaa.
Naam. Naam. Ndio hapo sasa.
Sasa
Sasa kwa wananchi hapo, bora ni wananchi na wapiga kura. Ya kwamba je, ngoja kwanza tuwapatie mwelekeo ya kwamba swala ni wabunge wa ODM ama wabunge wenu, baadhi ni wa viongozi wenu, wengine katika maeneo bunge tofauti tofauti.
tuanze na nani jamani leo? Mwelekeo ndio.
Je, kama wananchi mnataka wabunge wenu, wanasiasa wenu washirikiane na serikali kuleta maendeleo au wasalie na misimamo migumu ya vyama licha kwamba itaathiri miradi ya kimaendeleo na huduma kwa Mkenya wa kawaida.
Ndio pale tunapoambia, je, ni haki kwa ODM kuwapiga ama kuwatema nje wale wasaliti katika chama hicho? Haya,
Mwanaisha, nashukuru sana kwa wakati huu.
Naam.
Na kitu ya kwanza nasema sisi kama wananchi tunataka kupinga kwa nguvu sana.
Naam.
Kwa sababu wanasema wanaingia pale kuleta maendeleo.
Unapinga vipi?
Lakini tunajiuliza
songea huku.
Naam.
maendeleo hizi ni ya wananchi wa kawaida ama ni ya mwananchi ya mtu mmoja?
Sawa, tosha.
Ehe.
Kwa sababu tumeona kuna wale wanasiasa ambao si wa mrengo wa ODM ama opposition, lakini bado hakuna maendeleo kwao.
Naam. Aha.
Sasa garanti gani ukiingia kwenye serikali utapata maendeleo?
Naam.
Kitu ya pili, ODM wanapinga kwa sababu wanataka mswada zao zipite pale bungeni.
Ehe.
Serikali ikiiba kila mtu kwenye opposition, hawatakuwa na sauti kwele bungeni.
Mhm.
Asante sana.
Shukran.
Haya, mwenzako
Naam. Kutoka Baringo.
Kwa majina ni Rotich David, mwanafunzi wa sheria katika
wakili.
Naam.
Chuo Kikuu cha Mount Kenya. Nataka ku disagree sana na kenye mwenzangu my learning senior amesema, in that tukiongelea kuhusu mambo ya kutimuliwa katika chama, kipengee cha 14 ukianzia 1 mpaka 5 ya ile Political Parties Act inatupea resignation, expulsion na zile zingine kama kujiunga na vyama vingine.
Naam. Yes. Naam. Naam.
So hawezi sema nimeamua kutoa mtu kutoka hii chama kwa sababu nimeona ameenda kuungana na mpinzani wangu, wakati iko very clear hajajaribu kugura ile party yake.
Naam. Mhm.
Na pia katiba iko imepea responsibility wale wabunge
Naam. Naam.
washirikiana na serikali. Ukiangalia ile inaitwa sovereignty of the people inakuwa na vitengo vitatu, kuanzia executive, ile judiciary na wabunge.
Mhm. Naam.
So hauwezi really sema tunaishi peke yetu kama wabunge na hatuwezi shirikiana, na hakuna mswada au wabunge wamepinga na wakasupport upande wa UDA katika bunge.
Naam. Naam. Naam.
So hiyo ni uoga, na Raila ako na tumbo joto bure.
Mhm. Okay. Swali la mwisho alafu turudi hapa kwa wachanganuzi.
Mpatie watatu.
Wamesikia hisia za wapiga kura, sio vivi?
Naam, kabisa kabisa.
Naam.
Na kwa majina naitwa Ahmed Suleiman.
Simama ndio tuweze kuona. Naam.
Naitwa Ahmed Suleiman.
Karibu microphone.
Ningependa kupinga hili swala la Raila kufukuza hawa wanachama.
Naam.
Kuna wakati wa siasa na wakati wa maendeleo. Huu ni wakati wa kufanya maendeleo.
Mhm.
Ikifika wakati wa siasa, kila mmoja atakwenda kwenye mrengo wake.
Naam.
Wenyewe Waswahili wanasema fuata nyuki ule asali. Asali iko kwa huku kwa serikali.
Kwa serikali.
So lazima kwa maslahi ya wananchi, lazima hawa wabunge waliochaguliwa washirikiane na serikali.
Naam. Naam. Naam.
Pia mimi naona Raila ako na hizi siasa za kutawala watu kiakili na kimabavu.
Mhm.
Waambiwa ukitaka kutawala watu wako, ukiwaambia left waende left, ukiwaambia right waende right, waeke katika umaskini.
Naam.
Na hivyo ndo Raila anafanya, kukandamiza watu wake wabaki katika umaskini ili aweze kuwatawala.
Mm. Naam. Mm. Naam.
Asante.
Bahati, ruhusu turudi kwa kabla hujaeneza tena mikrofoni.
Kibwagizo changu semaje? Amesema fuata nyuki
Ule asali.
Ule asali
na nzi pia anaambiwa kitia bidii siku moja atatoa asali. Turudi.
Naam, wachanganuzi wangu, sikia hisia za Wakenya.
kabisa.
Fuata nyuki ule asali.
Ule asali.
Na Raila na wasiwasi, ingawa anasema anapigania demokrasia, lakini sio anaeneza demokrasia, yuko mstari wa mbele kuipinga. Charles.
Kwa sekunde chache kwanza wacha nijaribu kukosoa ndugu yangu Kevin Osido hapa.
Naam. Naam.
Ukisema kwamba wale wabunge wana nafasi murwa ya kuhakikisha kwamba wanapitisha appropriation bill.
Naam.
Unajua kuna ile appropriation bill ambayo mbunge, kila bunge inapitisha yake.
Mhm.
Hii inataka ujumla ya kuwa ile katika lugha ya Kimombo wanatolea katika ile priority projects za kiserikali.
Naam. Yes.
Sasa pengine hizo priority projects iwe katika maeneo bunge yako, iwe katika kaunti yako, bahati. Lakini sasa haifai useme ya kwamba eti hiyo ndio njia pekee.
Naam.
Ile kuwa karibu na wale viongozi haimaanishi sasa umekana zile sheria na mienendo na tabia na jinsi ambavyo vyama vinavyoendeshwa katika chama ambacho kilikupeleka.
Mm. Naam.
Lakini sasa mimi nikijaribu kuunga mkono, unaona kile ambacho zile vitu ambavyo walisema ya kwamba wao walifanya, kama mbunge wa Lang'ata wanasema ni kama alijiuzulu chamani.
Naam.
Hiyo kifungo cha 14 ya sheria ya vyama inasema ya kwamba ni sharti uandike barua rasmi kwa msajili wa vyama na wa mwenyekiti wa chama chako, na hiyo iendee katika pia clerk wa bunge kuu.
Naam. Naam. Naam.
Hawa watu wote hakuna mtu aliyeandika barua rasmi ya kwamba nimeondoka chamani cha ODM. Sasa kati ya yale mambo ndio maana nasema maswala kama haya bado hawa watu wako na nafasi ya kuenda katika mahakama kuu, kwa sababu mahakama kuu yale mambo ambayo itazingatia kama kuna ukiukaji wa haki ya kikatiba ambacho kiligandamizwa katika nafasi hiyo yote.
Naam. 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 Kuna swali pale umeulizwa, je, wabunge wanaweza kufanya maendeleo bila kufanya kazi na serikali?
Inawezekana sababu kazi ya
Vipi? Maana mimi nikuja nikupe mfano, mimi natoka Pwani.
naam,
Na miaka yote Pwani imekuwa ikipiga kura kwa upande wa upinzani.
upinzani ya
And I can tell you for free, baadhi ya maeneo yaliyo maskini zaidi Kenya hii, Pwani inaongoza. Tulipoamka amka tukaanza kufanya kazi na serikali, ndio kidogo tukaanza kuona maendeleo.
kuna maendeleo.
Hasa kazi kwako, tutapataje maendeleo tukiwa nje ya serikali?
Ni sababu katika kile ambacho naweza kita development processes, wananchi wamewapa wale viongozi ambao wamechaguliwa fursa na nguvu mingi sana.
Naam.
Kwa hivyo civic education ama nafasi ya uelimishaji wa umma haujaenea sana nchini mwetu Kenya.
Naam.
Na ndio sababu hata tunapoketi hapa tukizungumza, hakuna kitu ambacho kinaitwa Kenya National Civic Education Program.
Naam.
Hata curriculum ya kuhakikisha ya kuwa wananchi wamefunzwa, wameelewa hata namna serikali inafanya kazi yake, hatuna mipango kama hayo.
Naam.
Kwa hivyo mara mingi mwananchi ana ule matazamio ya kuwa mimi nikishapiga kura basi wacha ningoje maendeleo.
Naam.
Lakini katiba imempea yule mwananchi yeyote sovereign power.
Naam.
Na katika hiyo sovereign power ambao pia unaweza exercise kwa kupiga kura na pia directly, unaweza andika barua uulize waziri kwa nini barabara yetu ya sehemu kama hii haijatengenezwa.
Naam.
Lakini kila mara hao wanasiasa wanakuja wanatuambia nitawawekea maji hapa, nitawajengea darasa pale, nitawatengenezea choo pale. Alafu baadaye tunaona kama waziri tu mtu mkubwa tu ambaye ana shughuli mingi anakuja kukata kamba kwenye choo, ati sasa tuna launch toilet, yeah?
Naam. Toilet.
Ama a small dam in a village. Nafikiri ni nafasi nzuri ambapo sasa nchi ya Kenya inatakana uwe na mpangilio wa kuwaelimisha wananchi.
Naam.
Na ndio sababu ni advantage ambao wale wanasiasa wetu wanatake, sababu wanafikiria ya kuwa wananchi hawana ule uelewevu na clear understanding of their role.
Ehe. Naam. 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 So the challenge ni nini? Poor leadership ama kutofanya kazi na serikali?
Nadhani kwamba unajua Mwanaisha, tumefanya kazi na wewe katika
Maana kuna jamaa utawapatia milioni 1 wafanye kazi na serikali na bado maendeleo itakuwa hakuna.
na unajua kile ambacho tungesema ni kwamba ni sharti watu wafanye kazi na serikali. Kwa sababu hata hiyo appropriation kuna zile hela nyingi sana fedha bado ambayo iko katika serikali kuu, na kuna zile projects ambazo ziko kule mashinani, na ni sharti uhakikishe kwamba kwa sababu taifa ni kubwa na kuna watu wengi wanahitaji ya haya, so ni sharti uhakikishe kwamba kila mara unashauriana, unajua ile project gani, barabara gani ambayo imewekewa location, kwa sababu hauwezi weka taifa nzima kwa pamoja.
Naam. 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 Barabara ifikapi?
Hatuna hizo fedha.
Naam.
Ni kuna maeneo fulani na fulani tukisonga mbele. So ni sharti tuhakikishe kwamba tunaacha siasa ya msimamo mikali mpaka wakati ambapo hakuna jambo ambalo haifai tutoe uhasama, tuna uhasama.
Naam. Alifanyike. Naam. Ningependa kuendelea lakini muda umenipa kisogo, narudi upande wa pili tupate audience wetu nafasi Bahaj kumalizia. Parting shot.
Tuulize swali ama tuhesabu kura?
Swali moja alafu kura.
Kura.
Naam. Kura ni kwa
Sema tu.
Wana kike sasa, we balance gender.
mikono unajua kisha. We balance gender. Haya, panda swali moja.
Haya.
Ngoja
Wape
Sawa.
kwanza.
nafasi hawa wanadada.
Patie mwanamke mmoja.
Haya basi tumpe dada.
Kuna mwanadada hapa. Naam.
Asante kwa fursa hii. Kwa majina naitwa Kangai Purity, na swali langu ni ukifuatilia katika katiba yetu ya nchi, maanake hiyo ndio inapa nguvu kila sheria ambayo tunatumia hapa nchini.
Microphone karibu. Naam. Naam.
Inasema kwamba Article 47, there is fair administrative action, yeah?
Naam.
Sasa mimi nikipenda kuwauliza kuwa mnaonaje kuwa chama cha ODM kina, they're not putting their house in order before bringing us into their own issues, eh?
Naam. In order, yes.
Mnafikiria wanapaswa kwanza kuita hawa wabunge wakalishe chini, waeleze mbona wanafanya hivi na hivi, na wapatie fursa pia wa kujieleza, mbona mimi nilienda nikakutana na rais, mbona mimi nilienda nikakutana na mtu fulani.
Naam. Naam.
Ama mnafikiria kwamba ni sawa tu nitaamka nifanye chenye nataka, manake at the end of the day political party is mine.
Yes. Naam, kwa sekunde maana muda umenipa kisogo.
Haya.
Hawa viongozi walipewa nafasi, lakini nafikiria ya kuwa kuna ule msukumo, namna nilivyosema pale pembeni ama pale mwanzoni, ya kuwa kuna watu ambao hawapendelei wakiona Jalas kuwa mbunge wa Lang'ata kwa mfano, ama Elisha Odhiambo akiwa mbunge.
Naam. Naam. Kwa hivyo ni fitina.
Ni kama fitina, lakini pia ni somo ambalo tunaupata ya kuwa vyama vyetu vya kisiasa lazima wa put their houses in order, namna alivyosema.
Naam. Naam.
Sababu kama kuna sheria ambayo tuseme ni katiba ya chama, wanachama mpaka waelimishwe, wajue ya kuwa ukifanya XYZ tutakufanyia hivi.
Naam. Waelimishe. Naam, parting shot Charles.
Kile ningependa kumalizia ni kuwa ni sharti tuhakikishe ya kwamba kama viongozi na hata wananchi wa taifa nzima tuhakikishe ya kwamba zile sheria zetu ambavyo tumezitunga tuhakikishe ya kwamba tunayafuatilia.
Naam.
Na wale ambao pia wamepewa jukumu la kuhakikisha kwamba wananchi, viongozi na taifa nzima inafuata sheria, wahakikishe ya kwamba yale sheria zinapewa nguvu kuhakikisha kwamba zinalainisha zile uhusiano wetu na utangamano wetu wa kila siku.
Naam. Naam. Kwa desturi tunapiga kura kujua maoni ya Wakenya. Naam, kwa haraka tu kuhusu swala la kutimuliwa kwa wabunge wa ODM.
Haya, upande huu tuliuliza, je, ni haki kwa ODM kuwatema nje? Kwa za no tazika upande huu, yes tuweke upande huu haraka haraka. No. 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 Tuweke hapana. No. La, la. Aha, alafu upande huu ni yes na yes na yes.
Aya. Naam.
Haya, tuhesabu kura. Sasa
Songa mbele ukimalizia.
kura za wale waliounga 1, 2, 3, 4, kwamba hawa wamesema ni haki, sio?
Naam. Geuka kwa upande huu. Naam. Ni haki.
Chama lazima kiwe na sheria.
Ehe.
Alafu wale waliokataa kwamba si haki, tuhesabuni kura kwa pamoja.
Naam.
Ni fitina.
1, 2,
1, 2,
2,
3,
3,
3.
4, 5, 6, 7, 8, 9.
5, 6, 7, 8, 9,
10.
Hakuna.
Na basi tunakamilisha sehemu yetu ya Tumbo Joto hii leo. Asanteni sana kwa kushiriki.
Sasa.
Mimi naitwa Mwanaisha Chidzuga na mwenzangu Ahmed Bahajj. Hadi hapo kesho, tunawatakieni nyote siku mwema. Wageni wangu asanteni sana.
Alamsiki.
Mwanaisha.